Tunakimbiana.
Huyu ni mlima alizeti, walima mpunga.
Yeah. Kwanza nimwambie pole yake, bao bora la msimu limefungwa katika uwanja wake. Unaona? Bao bora la msimu limefungwa katika uwanja wake. Na ni kitu ambacho nafarijika kupata bao bora la msimu ugenini.
Kwa mujibu wa nani?
Na
Kwa ngoja kwanza. Hiyo bao bora ni kwa mujibu wa nani?
huwezi kuona bao lingine kama lile. Kipa ameachwa, mabeki wameachwa, mtu anapasia kambani.
Bana,
Kwa watu wasiojua yule ndo Jafari Kibaya Mtumbadi tunamuita Mtumbadi.
asijimalize sana
Kwa hiyo lesi yake katika scoring ndo ile imeanza, na nikwambie Masanza ana timu nzuri, wamefanya vizuri na nafikiri wana mechi wanaenda kucheza Kigoma.
hayo ndo maneno sasa.
Nimwambie mimi nishaenda Kigoma. Concentration kubwa huko anakoenda, aandae timu. Aandae nini?
Halali ya watu.
Hajawahi kwenda Kigoma. Mimi nishaenda Kigoma. Aandae timu na wachezaji wake wote wapambane kwa ligi. Mambo ya nje wayaache kwa sababu ligi ni ngumu. Ligi ni ngumu sana, na niwaambie tu kwamba
Vijana, subiri kwanza.
Vipi msimamo unasemaje kati yenu? Msimamo.
Unaona hii furaha hii? Yaani huu ndio ushindi hapa Ihefu leo wameshinda, wanasikia raha. Yaani sare hawaamini kwa sababu msimu uliopita walicheza na Singida hapa, wakachezea chuma ngapi unakumbuka?
yani furaha yangu mimi 1-0.
Ehe, tukaenda kule tukapata sare. Kwa leo kupata sare katika uwanja wa Singida wanasikia raha. Yaani wakiondoka hapa najua watapiga chinja mpaka kule katika mashamba ya Mbarali.
Kama yeye alisherehekea sare nyumbani kwangu, na mimi leo kama anasema nasherehekea sare kwake, lakini mimi nachofurahi zaidi bao bora la msimu kufungwa kwake.
Lakini takwimu zinaonyesha Singida tunashinda sana ugenini safari hii. Kwa hiyo tuna imani kubwa tunaenda kupata matokeo katika mashamba ya mpunga kule Mbarali. Ndugu yangu jiandae vizuri, lakini wapongeze pia, mna timu nzuri.
Sahau hilo.
Nimependa sana goli la pili. Mimi sio mnafiki, goli zuri sana, goli la kisports, goli la kisports.
Sema tu bao bora la msimu, sema bao bora la msimu.
Bao bora msimu bado litafungwa na Singida, lakini hili goli zuri, hongereni na mmepata matokeo mazuri ya kwenda.
Nikuulize swali moja, haitakuwa katika tuzo ya bao bora?
Sasa hiyo sijui sifikiria
Sema tu
Wewe si mwana michezo?
kuna kazi.
haitakuwa katika nominees ile ya bao bora la msimu,
Huna unafiki.
Bado mapema, bado mapema kusema hiyo, mapema bado.
bao lile.
Ndio kwanza mechi ya 7 sijui ngapi, kuna mechi karibia 30 za ligi.
Basi
Hao wanaenda Kigoma, nyie Pita mnaenda wapi?
sisi tunarudi nyumbani nacheza na Azam. Azam hajawahi kushinda Highland Estate. Hajawahi kushinda. Sawa eh? Mwaka jana alifungwa bao na Rafael Damblot kwa free kick ya Never Tigere. Sasa msimu huu siri atakufa tena Highland Estate siku ya Jumamosi. Niseme tu wazi kwamba mechi yetu inayofuata ina pointi 3 tayari.
Huyu tutakutana huko bana. Simuibie muda wake unatosha tu. Ana raha ya kwenda kushangilia kutoka hapa mpaka Mbarali.
Bao bora la msimu limefungwa kwako.